Shabani kwa taarifa hiyo. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameeleza sababu ya yeye kutoshiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu kama mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi, akiweka wazi kuwa ni uamuzi aliofanya kwa hiari yake ili kuachia nafasi vijana. Makamu wa Rais Dr. Mpango amesema hayo leo jijini Arusha wakati akifungua kikao kazi cha tano cha mamlaka ya serikali mtandao EGA kinachofanyika mkoani Arusha kwa muda wa siku tatu, kikijumuisha zaidi ya washiriki 1300 katika taasisi mbalimbali za umma hapa nchini. Tumsikilize Dr. Mpango.
Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, wataalamu walioidadavua wanasema takribani 77% ya Watanzania sasa ni vijana. Sasa mimi nimetumika serikalini kwa muda wa kutosha, na sasa mwezi Julai ninatimiza miaka 68. Chuo kikuu peke yake nilifundisha miaka 14. Benki ya Dunia miaka 5. Sasa nikijumlisha miaka niliyokuwa msaidizi wa Mheshimiwa Rais Kikwete Ikulu, naibu katibu mkuu Hazina, katibu mtendaji wa Tume ya Mipango miaka 6, TRA mwezi mmoja, waziri wa fedha miaka 5 na miezi 4, na sasa katika nafasi hii kubwa miaka mingine 4. Jamani, nadhani inatosha. Bado nina nguvu, yako mambo ambayo ninaamini kwamba ninahitaji nafasi kwa ajili ya kuchangia bado maendeleo ya taifa. Moja ya kati ya vitu vinavyonisumbua kwa utumishi huu ambao nimeueleza kwa kifupi, sio Watanzania wengi wamepata bahati ya kutumika katika nafasi nyeti kama hizo kama mimi. Ninafikiri kwamba ninao mchango wa kuwaachia Watanzania wenzangu fikira yangu juu ya maendeleo ya taifa hili. Kwa hiyo ningependa na huwa nawaomba.